Bwana unifiche,
Oh, nifiche Baba, Baba, nifiche. Hallelujah.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hamjambo watazamaji wa Swahili Gospel TV, kwa jina najulikana kama Feni Abrams. Leo tukiwakilisha katika eneo la Nairobi, na Mungu ametuneemesha kupata mgeni mheshimiwa mrembo maridadi kabisa, utaweza kumtambua. Yani ana mambo mengi, ni mwimbaji wa Injili, ametoka mbali sana. Kabla tuonane naye ama tupatane naye, kwa hivyo kwa muda huu ningependa ajitambulishe. Karibu mgeni.
Asante sana. Hello, kwa majina ni Joyce Aline na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Norway, ile kwa sasa naishi Denmark. Nimefurahi kuwa nanyi hapa Swahili Gospel TV in Nairobi. Asanteni sana.
Asante sana. Hebu tuambie, katika nyimbo zako kuna nyimbo ambayo umefanya na Solomon Mkubwa ambayo ni nyimbo ambayo ina upako mkali sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Je, mlifanyaje mkapatana mkafanya wimbo huu?
Ni historia ndefu lakini nitaifanya kuwa fupi. Mimi na Solomon Mkubwa ni kaka na dada. Na tulikuwa tunazungumza tu kwenye WhatsApp, tulikuwa tunachati, lakini basi nikamuomba kaka tufanye hata wimbo mmoja, na kiukweli ameniruhusu na tukafanya wimbo unaitwa Na Kanyaga. Wimbo umefanya vizuri sana na tunashukuru umewafikia walengwa.
Mpendwa mtazamaji, nakwambia wimbo huo ni wimbo kali, ni wimbo ambao uko na upako tele wa Mwenyezi Mungu. Ukiweza ingia pale kwenye YouTube yake ambayo inajulikana kama
Joyce Aline.
Joyce Aline, utampata. Je, uko katika mitandao zingine?
Ndiyo, natumia Instagram, Facebook na TikTok na jina ni Joyce Aline.
Basi mpendwa, usikose kusubscribe, maana unaposubscribe kwenye channel yake utaweza kuona nyimbo zingine na pia utakuwa unapata notification ni nini ambayo anafanya ama anapangia nini ama ako na tamasha gani ambayo anapangia, mambo kama yale.
Tuambie, je, changamoto ambayo umekutana nayo wakati ulikuwa unafanya wimbo huu na Solomon Mkubwa ni kama gani?
Kiukweli changamoto ilikuwa ni kipindi tuna shoot video, kwa sababu Solomon alikuwa Nairobi, mimi nilikuwa Norway, na hatukupata zile image za pamoja au video za pamoja, lakini tunamshukuru Mungu, nilishoot Norway, yeye alishoot Nairobi na tukafanya video nzuri.
Nashukuru sana. Na je, katika uimbaji wako, je, ni changamoto gani ambayo umekumbana nayo na tutarajie nini kwako hivi punde?
Changamoto kubwa ni kwa sababu mimi naishi uzunguni, naishi na wazungu na mimi nilikuwa natumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kwangu kufikisha ujumbe kwa walengwa upande wa huku, kwa sababu wengi wanatumia lugha zao huku. Lakini namshukuru Mungu walipokea na mapokezi yalikuwa mazuri, na nashukuru East Africa wamenipokea vizuri. Mungu asifiwe sana. Nina watu wengi, Mungu amenipa familia hapa Nairobi na ninawapenda sana.
Oh, that is so awesome, dear viewer. You can see that she's talking about thinking about doing maybe music in Norwegian language or in other languages because of her fans. God has blessed her and has graced her to be also be able to be on the other side of Denmark and do music. So we are expecting a lot from her. Na je, hebu tuambie, hivi punde tutarajie nyimbo gani?
Sasa hivi nimetoa wimbo huko YouTube lakini sija shoot video. Kwa hiyo wasubiri video.
Asante sana. Iko katika lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili kitukuzwe hapa Swahili Gospel TV. Kwa hivyo tunangojea wimbo huo, na ukikuja tu hivi tutakuwa kwanza kuiachilia na tunatarajia hiyo.
Kabisa.
Naam, asante sana kwa sababu ya hiyo. Na je, tuambie, kuna watu ambao wanapitia shida mingi, ni waimbaji ndio, lakini wanapitia shida mingi. Je, kwako himizo kwao ni nini? What is your encouragement?
Kiukweli mimi nimefurahi kuja hapa. Safari yangu ya kuja ilikuwa ni fundisho au ni funzo, kwa sababu nimejifunza mengi na nimeona waimbaji wenzangu wanavyo struggle kushoot video. Lakini kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba Mungu anawapenda na Mungu ana malengo. Yeye ndo amewapa hii talent na ataishughulikia. Kwa hiyo msivunjike moyo, Mungu anajua.
Unajua, Aline, kuna watu ambao wanasema ama katika uimbaji wanasema kwamba mambo yamekuwa magumu bila Kenya mambo yalivyo. Wengine wanalia wanasema kwamba uchumi umekuwa baya, sasa hatutaimba tena. Sijui unaweza kuambia nini?
Kiukweli wasivunjike moyo, kama nilivyowaambia, aliyekupa hicho kipaji atakishughulikia. Usivunjike moyo, we jipe moyo tu, najua kwamba God will make a way out.
Asante sana Ellen, anatuzungumzia vizuri na mnapokea encouragement kwa wale waimbaji ambao wanakusudia kutoa recordings zao, na pia sijui kama kuna siku moja wanaweza kujipata wamefika katika ama kiwango kingine ambacho wewe Ellen umefika.
Ya Mungu ndo anapanga, kama amebadilisha historia yangu na wao pia ataibadilisha na tutaonana.
Asante sana, asante sana. Ila ningependa kuzungumza na Ellen kwa muda mrefu sana, kwa sababu nafurahia sana kuzungumza naye mrembo kama huyu. Unaelewa kupatikana hapa nchini Kenya, alafu tunakuzungumzia namna hii, tungependa sana tuendelee, ila ningependa kwa sasa maneno yako ya mwisho kwa Wakenya, kwa waimbaji ambao wanakutazama na pia wale ambao wanakutazama upande ule mwingine wa Norway.
Kwa familia ambayo Mungu amenipa hapa Kenya, kiukweli nawapenda sana na nimefurahi kuwa hapa Kenya. Basi sikubahatika kukutanana nao wote, lakini nawapenda na naamini kwamba tutaonana tu. Na waimbaji wenzangu wajipe moyo, na tunapenda wanachokifanya, tunawasapoti na waendelee. Mungu awape nguvu.
Wewe kama mwimbaji wa kimataifa unatarajia mialiko hapa Afrika ama sehemu zingine za dunia?
Kiukweli nina mialiko hususan Tanzania, lakini situation haikuniruhusu kwenda, lakini naamini kwamba Mungu atafungua tena milango na nitaonana nao.
Kwa watazamaji ambao wanakutazama hapa Swahili Gospel TV, maneno yako ya mwisho.
Endeleeni kunisapoti, mimi nawapenda sana na Mungu awabariki. One love from Joyce, nawapenda sana.
Basi tumefurahia sana kuzungumza naye mrembo huyu ambaye anajulikana kama Joyce Aline, na pia tungeomba kwamba unaporudi wapatie salamu zetu, waambie kwamba hapa jijini Nairobi wamekaribishwa kwa muda wote.
Sana, nitafanya hivyo.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Hadi kipindi kingine kijacho, zidi kujumuika nasi. Kwa heri kwa sasa.
Oh, nifiche Baba, Baba, nifiche,